Tukuonyeshe pa kwenda, hata kama umetumwa, hata kama umeambiwa utakaa umtese. Toa sauti tukwambia pa kwenda kwa jina la Yesu. Inuka utamke katika jina la Yesu. Lazima utii shetani
Nimesema niacheni.
kwa mamlaka tuliyopewa na Mungu kulidhihirisha jina hili takatifu.
Niacheni.
Shetani hutakaa katika mwili huo
Ninasema.
katika jina la Yesu.
Nasema.
Kama umekaa kona hii,
Ninasema. Ninasema.
tokeza tukuelekeza wapi uende.
Sema.
Katika mwili wa huyo utakaa.
Nasema niacheni.
Wengine wote mkae chini
Nasema niachie.
katika jina la Yesu. Jitokeze, kama ni makata, kama ni jini bubu, kama ni jini lililotuma umuue huyo au kuangamiza.
Niacheni. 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 Niacheni.
Leo ni mwisho, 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 mwisho. Jitokeze, ujue tunakurudisha kwa huyo aliyekutuma.
Niacheni. Ninasema.
Tunakurudisha wewe, unarudi kule kule kamkabo huyo aliyekuleta humo.
Nasema niachie. Nasema niachie.
Akikuchukia kukutoa, vamia kwa mwanaye, mwanaye umpatisha adhabu, na ndipo atajua kumpelekea mwingine mashetani ni kosa mbele ya Mungu.
Nasema niachie.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana anafungua mbingu, anafungua na kuachia neno lake, yani moto. Piga kelele useme moto, sema kwa sauti, moto, tena moto, tena moto, tena moto, katika jina la Yesu Kristo, kwa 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 jina la Yesu Kristo.
Dada, nimemaliza watoto. Dada yake Agnes. Ni mimi Agnes.
Kusimama imara, fika Sinoni saa 4 utasimama kusimamia imani yako saa 4 asubuhi, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kurupuka Ibilisi, hatupendi tukuache kwa watu hawa. Ni watoto wachanga, wana wa Mungu wa kike na wa kiume. Huna nafasi ya kuwadhibiti tena, huna nafasi kuwatesa wala kuwapa mikosi wala balaa kwenye kazi zao na nyumba zao. Umewafanya wamama wakafukuzwa katika nyumba, umewafanya wababa wakatoroka miji yao, umewafanya wababa wasifanikiwe biashara. Ni wewe shetani. Na kuapisha kwa Yesu leo, waliokaa uwanja huu wote na kusimama ni mali ya Mungu ameichukua. Watalindwa, watafunguliwa milango katika jina la Yesu, wafanikiwe. Yesu akukemee katika shetani, huyo atamtumikia Mungu. Utoke Yesu, jina la Yesu, toka hii hapo katika jina la Yesu, toka, wala usimsumbue huyu tena, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka katika mwili wa mama huyu, wala usimsumbue tena, katika jina la Yesu. Yesu aliye hapa pamoja nami akuijie wewe, ufunguliwe. Walio walemavu sana kudumu, kwa jina la Yesu utajua kukombolewa ni faida. Akufanye mzima, akufanye mzima kwa jina la Yesu. Utoke ndani, Bwana akukemee pepo jini kwa jina la Yesu.
Na kweli sawa miaka mingi.
Bwana akufungue kwa jina la Yesu, wala hutamtesa, wala hutamtesa kamwe. Moto kupurukuke. Unaugua sio? Unaugua ugua sio? Toka basi, wala usikae humu, mpeleke katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu funguka, wala usimtese mwanamke huyu tena. Leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Tuna jina la Yesu aliyefufuka akuondoe humu, na wala usibaki tena, wala kuyafuata maisha yake na watoto wake, Katika jina la Yesu wa Nazareti, ambaye ni Mungu na ni Mwokozi, akukemee wewe jini. Mrudie aliyekutuma humu, aliyekutuma humu umrudie yeye na umwambie nimeapishwa, sitoki. Nenda sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kuapisha aliyekutuma huyu kamsumbue. Toka humu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akukemee na utatoka katika jina la Yesu Kristo. Yesu akukemee kwa jina la Yesu, akuharibu nyama yako kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, mwache kijana mdogo huyu akukemee pepo makata katika jina la Yesu. Pepo kuzimu, huyu ana pepo katika jina la Yesu. Toka ndani ya mama mzee huyu, ondoka ndani, toka, mwachie mama huyu, ondoka shetani. Yesu akukemee katika jina la Yesu. Toweka, towekea mbali ibilisi, na umwache mwanamke huyu, wala asikae na mikosi hii na balaa hii asiyofanikiwa hata kazi zake. Bwana Yesu akukemee. Yesu aliyefufuka siku ya tatu akukemee. Mrudishe, ni wa kushuhudia. Amekuwaje?
Alikuwa na pepo.
Nini? Taita. Na wewe kansa uliyemwingia huyu pepo aitwaye kansa, hata ukaharibu sura ya mwanamke huyu, tafadhali, tafadhali wa mama, muwatoe watoto hapa.
Keni pembeni.
Pana pepo hapa,
Julius nani?
mtapata maombezi baadaye.
Kule nyuma kule. Rudini nyuma. Kaniki.
Mwende kule ndiko Mungu atashuka kule. Waangalizi wa mkutano, wasaidieni kuwaondoa wa mama.
Takuumiza.
Mama, mwende kule
Shika mikono yake.
katika jina la Yesu. Kansa na kuapisha kule mara moja. Harakisha mama, maana wanaweza kuingiwa pepo hapa hao watoto. Kwa jina la Yesu, toweka, toka pepo, toka ibilisi, toka kwa jina la Yesu.
Shika wanaume ongezeka.
Hebu mpitishe madhabahuni huko, pitisha hapa juu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekabidhiwa mamlaka akung'oe humu na mizizi yako yote humu. Yesu anaingia, usirudi humu tena, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toe mara moja, nimeshaomba katika jina la Yesu.
Shika huu mkono, shika Wanaume ongezeka huyo.
Hebu namleta kwenu binti mzuri aliyeteswa na shetani kwa ajabu sana.
Ana nguvu huyo. Ongezeka wanaume hapa.
Ondoa nguo mama, maana kwa njia hii unafunguka. Muoneni tu ndugu yenu alivyoteswa. Tembea uje hapa mbele, muoneni tu. Inua kichwa chako. Je, akiwa mkeo au dada yako, je, niambie huzuni iliyomo nyumbani. Usiogope mama, maana ndio kupona kwako. Njoo huko mwanangu, maana Bwana ameamua kufungue. Ukiwa hivi na mkeo au binti yako kwa jambo kama hili, utakuwa na furaha nyumba hiyo? Ndio kazi ya shetani, sio Mungu. Na Mungu anayaondoa haya. Ndio kinachotufanya tupige kelele, ndio yanayotufanya tuape kwa Mungu kuwaendea watu. Ni kama binti huyu, shetani ameamua amharibie maisha, lakini katika jina la Yesu, pepo dhaifu toka ndani. Yesu akukemee. Toka pepo, toka shetani. Mkono wa Mungu katika roho ya mauti ya kansa au nini, Pepo, uvimbe, majini, kuzimu, susafiri utoweke katika mwili huu kwa jina la Yesu, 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 fanyika mzima, ufanyike mzima. Bwana anakupiga sindano hapa ya damu na moto wa Roho Mtakatifu kufunike mwili wako, akufanye salama. Pamoja upige makofi kwa furaha. Haya ndiyo yanatufanya tuache miji yetu. Mimi hata nilipokuwa narudi nyumbani wakati wa ujana nimemtumikia. Mimi sikujua starehe za ujana, sikujua. Maana Bwana alinichota tangu mwaka 46. Kwa hiyo sifahamu starehe mnazozisema. Hiyo yametufanya kazi hii tuwatafute watu kama huyu. Wala hatujifanyi, na Bwana amefungwa wengi zaidi hata ya huyu. Nikihesabu ishara za maajabu watu walivyo na furaha hapa Tanzania, Congo, Central Africa yote, South Central Africa na sehemu zingine zote katika Afrika, maelfu na maelfu ya wagonjwa, magonjwa ambayo ukimtazama unakata tamaa, lakini Bwana amewaachia huru. Sitaki kutojisifu kwangu. Kutojisifu kwangu manake nashuhudia kwamba hata angeniletea senti 5 au milioni 1 ili nimwombee, mradi tu tumeleta milioni 1 hii upate kumwombea huyu, sipokei. Na akija anasema hii sadaka takatifu nimeileta, nitamwambia Mwizalubi ipokee, maana hiyo ni shukrani baada ya uponyaji. Yesu alipokuwa akiwaponya aliwaambia, chukua sadaka yako ipeleke kanisani. Moses Kulola ni wa hivi hivi mpaka atakapofariki au kuchukuliwa juu. Natosheka na hali ya dhiki kama hii, lakini kuona ndugu zangu na watoto wadogo kama hawa wanaachwa huru. Sasa likuijie ombi kubwa litakalofagia kila mateso ya uponyaji na miujiza, karama ya kutiiwa na shetani. Shetani akikuona akuhofu. Mchawi, mganga yoyote akitaka kukuingilia usiku mchana akiwa haonekani, utamuona kwa macho yako, na atacheza ndani ya nyumba, atasumbuka, hakuna litakalowezekana. Kwa hiyo ni ombi na ni neno la kukukinga wewe na watoto wako. Amani iwe kwako sasa hata mwisho wa maisha yako. Na Bwana Mungu akiona kwamba siku zako zikaribu kuisha, Bwana kuongezee kuishi tena. Kwa jina la Yesu akuhurumie, ili upate kukaa na wanao na wajukuu. Ushibe miaka ukitembea barabarani kifua mbele, umejaa neema na furaha. Wengi watakuuliza, kwa nini we unakaa na furaha tu? Utasema, ninayo siri inayonifanya niwe hivi, na fedha yangu nilikuwa haitoshi mwisho. Kufikia mwisho fedha yote imeshakwisha wiki mbili, lakini sasa inanitosha na kubaki. Unga niliotumia debe moja kwa wiki, sasa natumia wiki 3. Maana vitu vyangu Bwana amehusika navyo. Ndipo utatambua Bwana Mungu amenirehemu. Warudishe kule kwenye nyumba ile ya chini. Inua mikono miwili. Bwana anapokuja nakuja na vyote, uponyaji, halafu karama na kuachia. Ombi hili uende nalo kalieneze kwa jirani zako. Ukiona mgonjwa yupo, weka mkono juu yake, ataponywa hapo hapo. Ndipo utajua wewe pia unaweza kumhubiri Yesu. Mungu hana upendeleo kumbariki mtu. Na sasa sema hivi, e Mungu wangu, Hata wokovu wangu haujafaa. E Mungu, maana umesema wema wenu ni uovu mbele yangu. Je, mabaya ninayotenda ni vipi sasa? Ndiyo maana nina taabu hii. Nisamehe katika yote nikosayo, wala sifunuliwi makosa yangu. E Mungu, damu yako inihuruku, yawe maji ya kuosha dhambi zote na majaribu yote na udhaifu wote. Tangia sasa ni mali yako. Nimeamua basi, miaka yote nimekujaribu, ninajifurahisha kwenye mikutano, lakini sibadiliki. Nisamehe dhambi hiyo ya kutobadilishwa na neno lako. Ninajiamini mimi mwenyewe. Nisamehe kwa kuamini imani hii ambayo hata haikufai na wala haimtikisi shetani. E Mungu, naja kwako, nipokee na tabu zangu na watoto wangu na nyumba yangu na ukoo wangu na kazi yangu na biashara yote. E Mungu, nipokee na ahidi sasa, hata baada ya mkutano sibadiliki. Niponye sasa, niondolee dhiki hii na mateso katika mwili huu. Weka sasa huo mkono pale unaumwa, na kama huumwi wewe, una mgonjwa wako nyumbani, vijijini kule, unasikia baba, mama, ndugu zako, rafiki wagonjwa sehemu fulani, weka hapo wewe. Yeye atanyang'anywa tabu yake kule kijijini, atanyang'anywa tabu yake, atashangaa nimeponaje. Siku moja utamuuliza, kumbe ni maombi ya leo. Umefanya hivyo? Kama umemleta mgonjwa, mwekee mikono yako wewe. Kama na mtoto dhaifu, mwekee mikono yako wewe. Kama hatembei, mweke miguu yake chini. Unanisikia? Kama hatembei, mweke miguu yake chini, akanyage, aguse ardhi. Na kama ana chuma yoyote mguuni, ifungue. Halafu utakuja nayo hapa wakati ukimwona anatembea mbele yako. Na wewe kama umekuja mlemavu na mamiti yako au wheelchair au nini, wakati wa maombi uinue miti yako juu. Kama yupo aliye na miti yake ya ulemavu, ataiweka juu na Bwana atatelemsha utukufu mwili mzima. Umelemaa miguu, kumbe ulemavu umeanzia kitovu cha utosini. Bwana atatoa toka utosini kupitia mahali pa udhaifu wenyewe na kufagia kwa jina la Yesu. Umefanya hivyo? Kama ni kiziwi, chukua vidole viwili vidogo, kandamiza kwenye masikio. Kama ni ukimwi, weka mkono kwenye moyo. Ukiweka moyo wako kwa Yesu na kupokea, au ukikubaliana na Yesu, ukisha kukubaliana naye, naye anakubali kuyachukua hayo madudu ya ukimwi na kuyalalua kwa miali ya umeme, nayo yote yatakufa ndani. Utakuwa mbali na kaburi. Na sasa nitaomba huku na wewe ukiomba. Omba hivi: Yesu, kwanza useme, Shetani umenitesa, kwa jina la Yesu utoke kwangu. Shetani umenitesa, kwa jina la Yesu utoke ndani yangu.
Shetani, umenitesa, kwa jina la Yesu utoke ndani yangu. Utaendelea kuomba hivyo. Shetani, umenitesa, kwa jina la Yesu utoke ndani yangu. Kwa jina la Yesu utoke ndani yangu. Shetani, umenitesa, kwa jina la Yesu ondoka ndani yangu. Shetani, umenitesa, kwa jina la Yesu ondoka ndani yangu. Kwa jina la Yesu ondoka ndani yangu. Shetani, umenitesa, kwa jina la Yesu ondoka ndani yangu. Endelea hivyo, na mimi naomba sehemu yangu katika jina la Yesu Kristo. Pepo udhaifu, pepo ulemavu, pepo kuzimu, pepo polio, kwa jina la Yesu toka ndani ya mwili huu. Yesu akukemee. Mwili uliozagaa uwanjani hapa na uliopo hapa kwenye madhabahu, kwa jina la Yesu toka udhaifu wowote. Yesu akukemee katika jina la Yesu. Pepo kiziwi, fungua kwenye masikio kwa jina la Yesu. Pepo kipofu, toka kwenye macho kwa jina la Yesu. Pepo polio, kwa jina la Yesu toka kwenye miguu na kiuno. Yesu akukemee. Pepo ukimwi, kwa jina la Yesu toka kwenye mwili huo, wala usiutawale mwili mzima. Aliyepo hapa hataona kaburi kamwe, kwa jina la Yesu. Pepo kansa, pepo rheumatism, ulemavu wa mwili mzima, Yesu akukemee katika jina lake Yesu. Funguka. Roho Mtakatifu ananyesha, anamwaga maji yaliyo hai. Mili hii imefunikwa na mito ya maji ya uzima. Roho Mtakatifu ameatamia uwanja huu. Damu ya Yesu inawayosha, mjae harufu ya damu ya binadamu. Harufu inukie anga lote. Ni damu ya Yesu isafishe mwili wako ndani na nje, kama vile roho iliyosafishwa kwa jina la Yesu. Macho, mishipa yake na kila hitilafu katika mwili iondolewe na uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu umefunguka. Mweke tu mtoto chini, mtikise tikise miguu yake. Aliye na kilema mwambie ainue miguu yake mara moja, ainue na kukanyaga, mwambie. Aliye kipofu mwambie afungue macho yake. Aliye kiziwi mwambie atoe vidole vyake. Aliyekunjana mwambie anyoshe mguu wake. Aliyelala kitandani kwenye godoro mwambie ainuke, mwambie tu. Aliye na hitilafu yoyote uone kama ipo, utakuta haipo na hairudi tena. Aliye na fimbo, kama upo umekuja mlemavu unategemea fimbo, leo utamtegemea Yesu. Weka fimbo yako ili uniletee hapa, useme nampelekea Moses Kulola kwenye madhabahu na Mwidharubi ataitunza. Inua fimbo yako juu, aliye na fimbo huko, na utembee nayo, uje nayo hapa. Ukiinua juu, sio tena uiweke chini kusaidie. Yesu yuko hapa kama fimbo ya uzima. Tembea, pita upande huo. Aliye na fimbo njoo uniletee hapa, usirudi nayo tena. Haleluya! Yeyote kama una chuma, lete chuma, fungwa mguuni, lete hapa madhabahuni, usije nayo naiweka chini, halafu mwambie nifuate, atakufuata. Fanya hivyo. Hakuona, sasa anakuona. Mwambie aje uje naye hapa. Hakusikia, sasa anasikia. Mwambie uje naye hapa. Kwa dakika 15 vumilia, vumilia, maana hata ukiharakisha mabasi haitakusaidia. Tembea uje naye hapa, mtoto au mtu mzima. Haleluya, amen, haleluya. Najua ya kwamba nguvu ya uzima ilipita kwenu. Wangapi wamenaswa na nguvu ya uponyaji? Haleluya. Maana yeye alisema kwa kupigwa kwake tumeponywa.
Inua tena mkono aliyejua amefunguka. Halafu ajali yote kwa hawa waliosimama hapa, hata ukienda safari haitokei, na ikitokea ajali, litakaloanguka ni gari, watu watapona kwa jina lake Yesu asiyeacha ahadi yake. Niletee mtu wa kwanza hapa haraka, nileteeni mtu wa kwanza, msikae na mtu mmoja. Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo, funguka, fanyika mzima. Hebu waeleze ndugu zako, Mungu amekufungua kwenye nini?
Mungu amenifunua katika matezi kwanza iliyoko kwenye shingo, mnavyoona imevimba na sasa zimepungua. Na Mungu ananiponya. Nilikuwa nasikia maumivu makali hadi unyayo, lakini nasikia Yesu kanifunua.
Amen.